Tulisome neno la Mungu, media tunaweza enda. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Naamini tuko tayari. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina ni ndogo. Mungali chini ya vitanda. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Haya. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu ya Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Ni neno la Mungu, lipokee.
Amen.
Amina. Utashangaa pamoja na mimi kuona tarehe ya leo nilipoomba Mungu ni maneno gani tutazungumza na ninyi kwa siku hii ya kwanza ya kupewa neema ya wasiwasi kupunguka na kuja nyumbani mwa Mungu. Niliwaza atanipa Zaburi ya 23 yenye inasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji matulivu hunilaza, na chini ya maji kama majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu huniongoza. Nilihisi kwamba hili ndilo neno atanipea. Cha kushangaza silo amenipa. Amenipa neno linalosema kutengwa kiroho kwa waamini. La séparation spirituelle des croyants.
Amen.
Kutengwa kiroho kwa waamini. Neno hili kulingana na jinsi Roho Mtakatifu ameniangazia, sitalihubiri bali nitalifundisha. Ndiyo maana macho yako yawe ubaoni, unifuate kinagaubaga ninyi mnaokuwa upande. Na katika ingilio la somo letu tumeanza na msemwa unaoandika hivi kwamba tangu zamani Mungu ameamuru kutengwa kwa mataifa au kwa taifa lake, yaani wasichangie chochote kile, matendo, mwenendo, tabia, maabudu na mengine. Entre parenthèses, wao ni wao na sisi ni sisi.
Amen.
Zamana au objective, dhamana ya kutengwa na uovu ni ya msingi kwa uhusiano na Mungu na watu wake. Iko fondement ya relation intime ya ile wanaita taifa la Mungu, bien fondé ya wateule wa Mungu na Mungu wao ili washirikiane, inajengwa na neno moja, kutengwa. Mise à part pour Dieu et par Dieu. Wanatengwa kwa ajili ya Mungu na Mungu mwenyewe ndiye anawatenga, akiwa na lengo ushirika kamili pamoja na wao.
Amen.
Kujitenga hiki au zamana hii ya kujitengwa inaweza kutembea na mambo mawili makubwa. Moja, kujitenga wewe mwenyewe kimaadili, moral, kiroho, mbali na dhambi Na mbali na kila kitu ambacho ni kinyume na Yesu Kristo na haki yake na neno lake pia. Mtu akisema ametengwa na Mungu kiroho, inamaanisha kuko ile tunaita position negative na position positive. Position negative ni wewe mwenyewe kunier na kurenier catégoriquement. We peke unaikala, unajidiscipline, unasema hiki juzi na jana kilinipendeza. Kabla ya imani, kabla ya ubatizo, kabla ya kuokoka, nilivaa hivi nikafurahi, nilijipamba hivi nikafurahi, nilikula hii nikafurahi, nilikunywa hii nikafurahi, niliishi na mtu fulani nikafurahi. Me tangu leo hivi nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hii inajitenga nayo, ni position negative.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Kuna ile tunaita position positive, nayo ni gani? Ni wakati mtu anasema ndamukaribia Mungu katika uhusiano wa karibu kwa njia ya kujitoa katika ibada na utumishi. Kifransa hayo ndio iliandika mzuri, nadhani wale wenye kuwa ubaoni wananifuata. Maana yake ile position yenye iko positive inamaanisha nini? S'approcher de Dieu dans une relation intime. Haleluya.
Amen.
Par la consécration, l'adoration et le service.
Amen.
Kutengwa kwa muamini kiroho ni wakati anaikala anasema, ninataka toka kidole mpaka unywele nimuishie Mungu. Usiku tushirikiane na yeye, mchana tushirikiane na yeye, utajiri tuko na yeye, umaskini tuko na yeye, magonjwa ushirika na yeye, afya ushirika na yeye, toka Kongo kwenda Ulaya ushirika na yeye, toka katika usimbi kwenda katika ndoa ushirika na yeye, toka katika usimbi na kuingia katika ushamuka ushirika na yeye. Statut ya maisha ibadilike. Juzi nilikuwa diplômé, mimi nageuka daktari mdomene fulani, me ninaendelea kucréer intimité étroite pamoja na Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo kutengwa kiroho na wao.
Amen.
Niwaambie hivi, kutengwa kwa namna hii mbili husababisha uhusiano ambao kwa huo Mungu anageuka sasa Baba yetu wa mbinguni anayeishi pamoja na sisi, tena anageuka Mungu wetu, na kwa upande wetu na sisi tunageuka watoto wake wa kike na wa kiume.
Amen. Amen.
Nukta yangu ya kwanza, kwa sababu ingilio langu inaishia hapa. Nukta yangu ya kwanza inataka, sababu simewambia sihubiri, nafundisha. Isingekuwa labda kwa sababu naogopea muda na ningewapea hata muda ya kuniswali nikawajibie kulingana na jinsi Roho anaweza kunisaidia. Nukta ya kwanza, tuone kutengwa katika Agano la Kale, la séparation des croyants dans l'Ancien Testament. Katika Agano la Kale, kutengwa kwa taifa lake ilikuwa ni shurti, Kifaransa inasema mzuri, exigence, ambalo liliendelea kwa watu wote wa Mungu bila kuachwa. Msema ule haueleweki. Mungu hakusema hawa ninawatenga, kwa mfano namtenga tu Ibrahimu, lakini alimtenga Ibrahimu na ubaya na kizazi chake chote. Anamtenga Daudi na kizazi chake chote. Anamtenga Musa na kizazi chake chote. Aliwatenga manabii na kizazi chao chote. Anawatenga makuhani na kizazi chao chote. Wanazaliwa wanarithi ile kuwa miza pa na Mungu wao, kwa sababu Mungu aliyeita wazazi wao aliwaagiza, na maneno haya ninayokuamuru leo utayazungumza na watoto wa watoto wako, mkiwa nyumbani, mkitembea, mkienda mashambani. Aliwatenga de generation en generation.
Ration.
Que Dieu vous bénisse.
Amen.
Yapo maandiko mengi sana katika Biblia ambayo yanashuhudia. Kati ya yale maandiko tutaje machache. Mojawapo Kutoka sura 23 na aya yake ya 24 ikaambia wana wa Israeli hivi: usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja-vunja. Maliza, vipande vipande.
Vipande vipande.
Amen.
Amen.
Ninasema amen.
Amen.
Matokeo ya ile aya ya 23 mpaka sorry ya 24, resultat yake inakuwa katika aya 25. Usiprojekte, ninaijua mpaka 26, nayo inasema hivi: mutakapokuwa mumevunja yale yote na kujitenga na wao, wala hamutaoea kwao na wao hawataoea kwenu, ndipo mutanitumikia. Ile ndio resultat ya pili. Na mimi Baba malipo nitakibarikia hata chakula chako hata na maji yako. Aya 26 anasema hivi: hata yale magonjwa ya Misri mimi nitayahakanya, haitakufuata wewe, na kokote utakakokwenda hakutakuwa kufisha wala tasa hatatajwa kwako.
Amen. Amen.
Pokea lile neno la Mungu ukaishi.
Amen.
Walawi sura 11 mstari wake wa 44, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msijitie unajisi nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Na anamaliza kusema iweni watakatifu kama vile mimi nilivyowaita nilivyo mtakatifu.
Amen.
Ambia aliye pembeni, désolé, wakati watu wanaweza kuambia huwezi kuwa mtakatifu. Tukiamini Yesu, yapo mambo mawili yanafanyika kwetu. Il y a ce qu'on appelle la justification et la sanctification. Je me répète, il y a la justification et la sanctification. Allons-y dans la Bible. Yesu akaambia wanafunzi wake, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tega masikio nisipate, sihubiri nafundisha. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Si ni mawili? Mjibie nisikize. Si ni mawili?
Ndiyo,
La kwanza, kaeni ndani ya nani?
ndani yangu.
Alafu la pili, na wewe sasa na Yesu naye. Voilà. Sisi kukaa ndani ya Yesu, c'est la justification. Souvent, j'ai toujours dit que si Mwira peut se présenter devant Dieu lui-même comme Mwira, Dieu ne peut jamais lui accepter, au grand jamais. Mwira hata anaitwa Reverend Pastor, anakuja na urevera mbele ya Mungu, Mungu hamupokei. Lakini Mwira akiingia ndani ya Yesu na anakuja mbele ya Baba, macho ya Mungu hainioni mimi Mwira, macho ya Mungu inaniona mimi ndani ya. Kabla Mungu anione, ameona kwanza nani? Amemwona mwana, na huu mwana ananihesabia haki. C'est sûr que mtu anaweza kuambia il n'y a jamais eu injuste. Usiende mbali, umwambie c'est sûr que moi je ne suis pas juste, mais je suis justifié par la foi en Jésus-Christ.
Amen.
Anaweza kuambia hakuna mwenye haki duniani, usibishane na yeye, mwambie ndio, hakuna mwenye haki, lakini mimi Mwira, mimi Sylvie, mimi Clementine, mimi mbona mimi nakusali kwa sababu siku mingi hauleti cha kumi, mimi Madame Jeremy, mimi Mwamugula, mimi Furaha, ni mwenye dhambi aliyesamehewa, nimehesabiwa haki ndani ya Yesu Kristo. Kama unakubali vile, sema ndio. Haya, Mungu awabariki. Sasa kuna kuja neno la pili, Yesu akasema, sasa mtakaa ndani yangu, lakini na mimi nitakaa ndani yenu. Inamaanisha Kristo ndani yetu tunakuwa watakatifu. Anatupa tabia za wapi? Za mbinguni.
Ondolea damu ya uasherati, anaweka damu ya Goligota. Damu ya uchawi, anaweka damu ya Goligota. Damu ya ulevi, anaweka damu ya Goligota. Mbona iko sawa vile hamunipi moyo kana kwamba nimeiacha nyumbani? Vile ndio mnaweza patia mwenzenu moyo wa kuwahubiri mwa hii kipindi ya mzito. Bwana bariki mtu mmoja hapa.
Amen.
Ninasema Bwana bariki mtu mmoja.
Amen.
Haya, sikia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 7 aya ya 3 utaona hizo habari. Ukisoma Ezra sura 9 aya ya 2 utaona hizo habari. Habari zenyewe ni zipi? Waliagizwa kujitenga na mataifa yote watakayokutanana nayo. Na vya kufuata iko kipengele cha kwanza, wasijifunze lolote kwa.
Wao.
Kipengele cha pili, wasiabudu sawasawa na wao. Kipengele cha tatu, wasivae sawasawa na wao.
Sawa na wao.
Kipengele cha nne ni hivyo, wasichangie chakula fulani pamoja na wao.
Ndio.
Kipengele cha tano, wawe watakatifu kama Mungu wao alivyo.
Takatifu.
Hivyo sasa hamwezi nipea maamina pale. Mnajua ningeenda nawaambia damu ya Yesu wafunike. Kama nyote mnasema I receive. Sasa mashaka ya watu. Aliyenipa hili neno ni wafunze kujitenga na ubaya, kwa sababu alielewa kabla shida haijakuja anakuwaga alitanguliza ulinzi.
Amen.
Ni mnaweza ona magumu inakuja, kumbe aliletaka dawa kabla ya ugonjwa.
Amen.
Ndiposa magonjwa haituui, kwa sababu yupo Mungu anayetuletea dawa kabla ya ugonjwa. Ndio maana hatuna haja ya mahubiri ya kutuambia nitawalinda, nitawachunga. Tuko na assurance muimani ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu, ni Ebeneza, atatuchunga.
Amen.
Lakini leo anakuambia jitenge na ubaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kumaliza hiyo nukta nikikadirisha hivi. Tufahamishe kuwa kwa kila mara waliposhindwa jambo hili walienda utumwani. Wanani wao?
Waisraeli.
Haya, walienda utumwani. Naendelea. Wakati mwingine Mungu aliacha mataifa wenye kuwazunguka iwatese ili warudilie tena maisha yao ya utakatifu.
Ya utakatifu. Ndio.
Mnaenda? Tuko pamoja.
Ndio.
Nukta yetu ya pili inataka kuzungumzia nini? Tuangalie l'action spirituelle dans Testament. Kutengwa kiroho kwa waamini ndani ya Agano Jipya. Hata katika Agano Jipya Mungu aliamuru kutengwa kwa waamini, yani wa Kristo. Kipengele cha kwanza kinasema nini? Kutengwa kwa wale wa Kristo kiroho, kuweka kando, inamaanisha nini? Ni kutoka katika mfumo mbovu wa ulimwengu na kutoka makubaliano yasiyo matakatifu. Yohana sura 17, 15 mpaka 17, Yesu akasema hivi: Baba, uwalinde hawa wote ulionipa, kwa sababu wao hawako tena wa ulimwengu, kama vile na mimi siko wa ulimwengu. Uwatenge na yule mwovu, isitoshe uwatakase kwa ile kweli, na kweli ndiyo neno lako.
Amen.
Timotheo wa pili sura 3 aya yake ya kwanza mpaka aya yake ile ya 5. Halafu Paulo anamwambia Timotheo hivi: mwanangu, fahamu kwamba siku zile za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu wengi watajitenga na imani. Na naanza taja, watakuwa hivi, watakuwa hivi, watakuwa hivi, watakuwa hivi. Sana fika ku aya ya 5 se yake anamaliza anamwambia, na hao ujiepushe na.
Now.
Mungu anapita na hao ujiepushe na.
Now.
Siwezi enda pale haraka kwa sababu nikienda pale haraka ndakuwa nimekosea. Tutachangia dunia moja na wapagani, ni hatutachangia tabia moja. Unanyamaza, mimi unasikia?
Ndio.
Tutachangia biro moja na wasioamini, ni hatutachangia tabia zao.
Amen.
Tutachangia soko moja, tutachuruza mchuruzi moja, tutachuruza meza moja, lakini hatuchangii tabia zimoja za kuuzisha, hatuchangii mwenendo mmoja. Wapendwa katika Yesu, Tutaikala pande lekole moja. Wao ni wao, devise yetu sisi ni sisi.
Amen.
Ninasema wao ni wao, sisi ni sisi. Mbona hii mfano inakuja japo imo katika somo kule kule nyuma? Labda hapa ndiko Roho ameona linapendeza. Walipewa promotion moya, Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego na wa vijana wa Ukaldayo. We bongo kweli, We wakaweka critère, lakini Daniel akaambia Meshach, akaambia Shadrach, hawa ni hawa, sisi ni sisi.
Kweli.
Hivi vyakula vyenye wanaleta achieni hawa wakavikule, hata kama tuna kazi moja hatutakula vimoya. Hii chakula iko najisi. Mungu akupe jicho ya Daniel ya kugundua unajisi ndani ya mambo fulani.
Amen.
Usiseme amina na hausikii. Mungu akupe jicho ya Daniel. Danieli waliweka vyakula mezani, alivifurahia namna vinavyopigwa, lakini jicho ya ndani ikamwonyesha kwenye vilitoka ni kabaya, ukavikula unakula hewa ya kule vilivyotoka. Dans le cas contraire, a majuscule bien encadré N O L. Ninawaambiaga hapana ni alama ya ukuaji wa kiroho. Savoir dire non devant le péché, c'est un signe ya maturité spirituelle. Que Dieu vous bénisse à jamais. Iweni na maturité ya kugundua kwa jicho la tai. Haleluya! Sio jicho la kuku, lakini jicho la tai. Kwa kilomita mbali unachunguza nguo, unachunguza vinywaji, unachunguza chakula, unachunguza vikao, unachunguza mwenendo, na jicho yako kwa hii ya mwili inaviona ni kawaida. Meyatai unaona humu ndani muna njama, muna mfumo wa ibilisi, muko amvutuma, muko zambi, muko unajisi. Na mimi nabaambiaga, tulibaambia batuandikie kushika kama ni 0%. Tulibaambia batuandikie. Kwa nini hawakuandika kumaji? Sasa ninyi nikawafundisha mafundisho sawa haya, hamuelewi, mtaelewa tutakapoenda mbinguni.
Amen.
Na waulizeni ninyi wenye kuchambua chambua. Ninyi wenye kuchambua chambua. Mbona hii nayo inakuja japo imo katika somo. Mpaka Paulo akasema hivi, ni kila chakula, ni kila nyama, nikisikia dhamiri zangu zinashituka, nikisikia dhamiri za wengine zinashituka, maliza wewe peke. Mumalize kule chini, hapana, unafanya nini? Ndaacha ili nihifadhi dhamiri yangu na ya wanani na ya wanaonitazama. Kwa nini tusijifunze kwa waliotangulia? Ninyi mnataka tu nikule chakula yenu. Niliona mnaingia hapa leo mko mnatoa shukrani zangu zile. Hamna habari. Mnawaza ile saa tuliomba Mungu Baba bariki sadaka zilienda mbinguni. Amen. Mnapenda lile chakula yenu, lile shukrani zenu na machakula zenu na sadaka zenu. Nisiwaonyeshe njia ya kwenda mbinguni. Timwa maulika. Ile ni Kiebrania, timwa maulika, ile ni Kiebrania. Lugha ya mbinguni. Maana yake mimi nasema mbona mnanyamaza? Wivile huko humu kumbe. Simama umpepee Bwana na mume wako. Kichwa yangu ya tai inakuona. Au yabeba mimba upatie mtoto yako jina ya Mwira. Ni leo ile uliolewa. Uzae sasa. Nyinyi mnacheka. Wewe utaenda unaoesha bila kuzaa, sasa ndakuwa mzazi gani? Mwenye hana vichikulu hivi mnaenda mnacheka na muuliza. Wewe uzale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waambieni hivi wateule wa Baba, mseme amina. Tutajifunza kwa waliotangulia. Haleluya. Moi je suis emushi à majuscule bien encadré bien souligné. Shelebashi mwenye anakataa fimbo anaipimia kwa wenye walitangulia. Ukikata fimbo ya kutembelea yako unaangalia kasari mbele kwa mbele yako yake ilikuwa ya mrefu gani? Alikataa chijiji, alikataa ya ndusi. Ndusi maana nini? Eucalyptus. Chijiji maana yake ya mhogo. Wewe tu unaona tu wenzako wako na mti hivi munjia, kesho naona kata mti, kumbe ni chijiji njoo ulikata. Mvua unataka kusegemea inafanya nini mara moja? Kumbe wewe walitangulia hapo walijua hii fimbo sio.
Fiere mumukono na pia ni mugulu ya tatu. Wenzetu wa Paulo wanasema hata vyakula nilisikia mimi na vikula, niliwaambia watoto wangu siku ya ndoa ya wani. Aba bakiranja walikuwa ba president ya fete. Bakaniambia au nani ngali nakuja, mnaisema nini ile shirwa ya yale ngali na vene ina vene ina vene. Hawa bakira wakaniambia tutia moshi yale papa, nikasema ndio. Bakatia mesa, niliona kila mapagani waliingia mule bakwetu. Wale wenye habayaamini bali changamkia jirwa yale bandugu yangu. Nikasema mbona iko sana nikasibisi. Yenye mapagani wanafurahia. Haiko kasibisi hii kweli. Unajua kasibisi? Mandarakwa. Haiko mandarakwa hiyo. Nilikuwa naona bavye na kila mtu sana kwa anauliza Royale ingali, Royale, Royale ingali. Kumbe iko sana hiyo ni sawa sawa na cha kwao. Na pale pale mimi nikaamua mroho yangu, ndoa zangu zote Royale hafanyi tena nini? Haingii. Kwa vile mnaichangamkia, mtaichangamkia. Kumbe mko mnakunywa na inanuka sasa sisi, lakini ndiyo na bwana yako na watoto wako wanakunywaga na wakata zake. Bwana awabariki. Mnakwazika. Nyi kunywa Royale hamjambo, mnasikia vibaya. Mkunywe tu gisi mnakunywa hakuna noma, lakini mimi mwenzenu mshenzi, tangu pale nikaona hii boro ili mapagani wanaichangamkia. Iko sawa, najua siri yenye iko ndani. Hamjambo? Hamjambo? Papa Piero, nyi mashoferi mnapenda ile asemi inaleta nguvu. Sawa, mtalewa siku moja. Bwana awasaidie na Bwana awe pamoja na ninyi. Mnikubali watoto wa Mungu niendelee. Kutengwa kiroho kwa Wakristo, kwa waamini katika Agano Jipya ni kujitenga na watu ambao wako kanisani lakini wanatenda dhambi na kukataa kutubu. Hao hatuna ushirika na wao. Kila yeyote yule umemgundua, nimemuonya, nimemuombea, nimemwelekeza, ne mabaya haachi, tuta atakuambukizia. Sio mimi ninaihubiri, Biblia inaisema, hata Yesu mwenyewe anaisema kwa Mathayo 7:15, soma utaelewa. Hata Paulo anairudilia kwa Warumi 16:17, soma utaelewa. Hata yule Paulo anairudilia kwa Wathesalonike wa pili sura 3 aya ya 6 mpaka aya 15, utaelewa. Kipengele cha tatu, kujitenga kwa waamini wa Agano Jipya ni kutoka walimu wa uongo na makanisa yanayofundisha makosa na kukataa kweli za Biblia. Hao nao tutajitenga na wao. Amen.
Amen.
Inasema hao nao tutafanya nini? Tutajitenga na wao. Makanisa inayokataa kwamba Yesu alizaliwa, akavaa mwili, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni na ngali atatubeba, tutajitenga na wao. Makanisa yanayotuhubiri kwamba mbingu haiko, wakati Yesu alituambia naenda kwa Baba na waandalia mahali, mahali nilipo na ninyi muwe, sitakula tena na sitakunywa mpaka tutakapokula na kunywa pamoja na ninyi. Wapi? Katika ufalme wa Baba. Yesu ule anatuandalia mbingu.
Amen.
Kila wale wote wanaowafundisha, sipendi nitaje madini hapa, nataja ndio neno la Mungu. Wapendwa, wanawaambia muoe wanamke 1000, muoe 10 sio vibaya, mfanye hiki sio vibaya. Na waambie kwa Agano Jipya Yesu na Paulo wanatuambia hao nao mtajitenga na wao.
Amen.
Mnanyamaza mimi mnasikia.
Ndio.
Kipengele cha tatu katika hiyo ya Agano Jipya ndicho nilikuwa nikieleza. Mnikubali niwaambie kwamba quelle est notre attitude dans cette séparation spirituelle des croyants? Notre attitude. Kiswahili hayo inasema mtazamo wetu kuhusu kutengwa kiroho kwa waamini. Mtazamo wetu kuhusu kutengwa huku unapaswa uwe, cha kwanza, kuchukia dhambi, uovu na mfumo movu wa ulimwengu. La haine du péché, L'injuste et du système du monde corrompu. Amen. Ningekuwa église réveil ningewaambia ile ni amena ndogo, donne-moi un amen. Munipatie amena ya kukomaa. Mimi nawaambia hivi, tutajitenga, tutachukia uovu. Sisi attitude yetu katika ile séparation ni haine, ni chuki ya majuscule bien encadré, bien souligné, na uovu na zambi na kila mfumo wote. Mpaka Paulo anasema, mes chers amis, ne vous conformez pas au siècle présent.
Au siècle présent. Amen.
Kila chote Papa Bayonga utaona kinakuja, kinavuma, kinavuma, kinavuma. Iangalie na jicho kubwa, na Mungu atakupa neema, utakuwa gundua, hii kitu inakuja hivi nyuma kuna ubaya inafichama ndani, na kusudi ule ubaya usinipate, kitu chenyewe sifanye nini, sikipokee. Utakuwa umeshinda. Amen.
Amen.
Utakuwa umefanya nini? Warumi sura 12 aya ya 9 utaona. Waibrania 1:9, Yohana wa kwanza sura 2 na aya yake ya 15. Cha pili ni kupinga mafundisho ya uongo, opposition à la fausse doctrine. Hata masikio yetu haitasikiliza vya kwao. Amen.
Amen.
Mnajua gisi, excuse-moi entre parenthèses, mnajua gisi mimi nawezaka ba Témoins de Jéhovah wakikuya kunifundisha, mimi namwambia uniambie kwanza kama utaenda mbinguni. Mbele useme vyote, niko tayari nitapokea vitabu vyako, tutakie tutasoma na wewe. Niambie kwanza kama utaenda mbinguni. Na spéculer, mimi namwambia vile hautaenda mbinguni, mimi naendaga. Hakuna wewe utaniambia na hatuko safari moja. Amen.
Amen.
Entre parenthèses. Akija Branham sana ananiambia nataka nikufundishe. Namwambia unaitika kwanza kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, siye nabii, lakini Mungu kweli kweli. Hamjambo? Oh, unaona Branham naye ni Mungu, ni nabii na Yesu ni sawa sawa na Yesu. Namwambia kama hivyo ndivyo ilivyo, Biblia inasema kila yeyote asiyeitika kwamba Yesu Kristo alivaa mwili akafa akafufuka ni mwana wa Mungu, huyo ndiye mpinga Kristo. Kuko vitu vingine haturuhusu. Haturuhusu, je le dis et je le répète, Maître Jackson, haturuhusu hata masikio yetu ifanye nini? Isikilize fausse doctrine. Itakuletea mashaka kwa imani na msimamo yako. Unawatega masikio na hawayakuwa na bagage ya refoulement. Kuko niveau yenye mtu anaweza fika, anaweza ukiingilia humu miro yangu, muna vitabu vingi vya Babranhamiste viko ndani, vya Bagrase viko ndani, vya Témoins de Jéhovah viko ndani, na wengine na wengine. Nasoma nasikia msimamo wao, yanipa namna ya kufundisha wewe. Wewe ukayasoma yanakuchanganya. Amen.
Amen.
Mwalimu Kristo, unaelewa hauelewi? Haya, basi mbele ya mwalimu kuna hapana, hata uelewi utasema ndio. Bwana na wabariki.
Amen.
Haya, acheni wenzenu akaendelee. Cha tatu katika jambo, katika msimamo wetu, pale mtasoma Wagalatia 1:9. Cha tatu katika attitude yetu, msimamo wetu na ile separation, nayo ni gani? Hofu ya Mungu kwa kufahamisha utakatifu wetu na ukamilifu wa utakatifu wetu. Le parchevement de notre sanctification dans la crainte de Dieu. Amen.
Amen.
Nilipenda sana Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza, nayo inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kunyamaza yenu vile ni alama ya kunifuata. Na Mungu awabariki.
Amen.
Niko naelekea mwisho, msijali. Nataka niwaambie nini hapa? Kipengele changu au sehemu yangu ya nne na ndiyo ya mwisho. Kusudi la kutengwa huku ni gani? Quel Le but de cette séparation spirituelle? Quel est le but? Kwa nini Mungu atutenge kiroho namna hii? Kwa nini Mungu atukataze vile wengine wanafurahia? Mimi nataleta changamoto kidogo. Hamjambo? Hamuoni kila mara nikisimama kwa madhabahu haya na mimi naambia hawa waimbaji wangu na wajene, mnawaambia mimi kuhani wenu sina ndevu nyingi, ninyi mna ndevu nyingi. Sina nywele nyingi, ninyi mna nywele. Kiasi nikawaambia itafika sasa kilele yenye ndabakataza kuhudumia na nywele zapata hivi na ndevu zapata hivi. Mulipata kaudio kadogo tu, nyinyi nyote mnyorewe vipara. Mulipopokea hako kaudio, ninyi nyote mkanyorewa vipara. Mimi hamkuogopa neno la Mungu, muliogopa fimbo. Wale bagra Mungu awabariki. Sasa walileta mule, kwa nini hawakutia na kusema na hawa tutapiga? Kwa nini walisahau? Mimi waliwekeza na walevi walisema msirewe nyinyi nyote saa ngapi? Asubuhi. Hapa kesho. Lakini ile nani naifurahia tu. Mtaenda mnaokoka polepole nyinyi walevi. Lakini mimi nayamba hapa nayamba nayamba. Mko mnaniangalia hivi. Hapa basheni walishalangula ile mashako ya badada, mnaita ile mashako ya badada. Mnaizita? Makaluti. Sasa unajua tumezeeka mambo mengine hatujui kutamka. Hamkuko mnawatamka wako na ule makofia njiani. Kwa nini anakuwa na kapongo show hapa? Sasa walimpiga mara. Mlikuwa mnaona anawekeza nywele nyingi, kumbe na ile ibono inachomoka vibaya hapa. Ndio anaacha nywele mbili. Sasa waliporaze kwa babako wananunua hiyo. Wale watu Mungu awabariki, wamenisaidia kuwakomesha na kubadilika. Huko unaingia mnyumba unashinda kuelewa nani baba wa nyumba nani mtoto wa mnyumba. Usangale. Ona huyu wewe hausikie leo ndio wakutumia hayo. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awe pamoja na nyie. Ilikuwa kuwachekesha na kuwakokota, kuambia tutaogopa uovu, tutaogopa ubaya. Hatutachunga fimbo ndio tuache ubaya, lakini tutaacha ubaya kwa kupendeza moyo wa Mungu aliyetuita. Na ili siku moja twende wapi? Twende mbinguni. Sababu ndio lengo letu la kuikala mkanisa namna hii. Haleluya. Nasema haleluya. Kusudi ni gani? Kusudi la kwanza ni kudumu katika wokovu, imani na utakatifu. En d'autres termes, tutapersevere kama tunajitenga na ubaya. Quel est le but? Bi ni moya, shabaha ni moya, ili tudumu katika wokovu, ili tudumu katika imani, ili tudumu katika utakatifu. Je me répète, ili tupate kuperseverer dans le salut, tupate kuperseverer dans la foi na tupate kuperseverer dans la sainteté. Que Dieu vous bénisse à jamais. Ili utakatifu wetu usiwe wa mwaka moya, isiwe ya miezi mbili, ili wokovu yetu isiwe ya mwaka moya, ili imani yetu isiwe ya mwaka moya. Me tukijitenga na ubaya wa dunia, tutademere watakatifu. Usiku tuko watakatifu, mchana watakatifu. Usiku tuko muimani, magharibi tuko muimani. Wokovu itakuwa ndani yetu. Papi, désolé kama utaenda katazo mtoto yangu asiende tena mwekodi dimanche. Mkioa mwenzenu mnasahau kama kuko Yesu alimuoa mbele. Mimi naona saa macho yako haifanane vitu. Nyuma ya miaka 2 ndajua. Bwana akubariki. Inaomba katika yote tu persevere. Haleluya. Mnaelewa ile terme kupersevere? Aha. Kudumu, kuendelea, kuvumilia utakatifu, kuvumilia imani, kuvumilia wokovu. Ile ndio ya Mungu kututenga na ubaya na dunia hii.
Me ya pili ni gani? Ni kuishi kikamilifu kwa ajili ya Mungu kama Bwana na Baba yetu. Vivre pleinement pour Dieu comme étant notre Seigneur et notre Père. Ili tuishi, tudumu sana, tuishi kikamilifu kwa ajili ya Mungu kama Bwana na Mungu na Baba yetu. Mathayo 22:37. Wakorinto wa pili pale pale kwenye nilisoma sura 6:16 mpaka 17. Naenda haraka nimalize. Kipengele cha tatu cha kusudi hilo ni kuuthibitishia ulimwengu usioamini juu ya ukweli na baraka za Injili. Convaincre les incroyants de ce monde de la vérité et des bénédictions de l'évangile. Nous devons convaincre le monde que nous sommes sauvés. Hapa mimi nataka kuwa mkali kidogo. Mumevunja moyo wangu, mumeniletea machozi. Ikiwa na ninyi mlishuka mpami, mkabeba mabunga za pami, mkazikula nyumbani mwenu, mkazinunua, mnavunjisha moyo wangu. Mliconvaincre wapagani namna gani? Iko anasukuma sake ya farine pale na huko sukuma ya maharage hapa. Ulimconvaincre kujawa. Alikutambuka na wewe na saki ya sima, alikutambuka na wewe na ya sukari, alikutambuka na manjanja, alikutambuka huko na vinunua, alikutambuka, uliconvaincre dunia kunini? Chers chrétiens, chers membres de l'église na yote, mliconvaincre dunia kujawa. Mwenzako avumilie intempérie ya ndege kutoka hapa hadi Dubai, alete vyuma, alete manjanja, ainunue, auzishe kwa dola 17. We ile lijanja ya dola 17, un homme en conscience, en état chrétien, uinunue ku 10,000 francs. Hasira iko mu moyo yangu, mais ninaireserve parce que je suis à la chair. Si je me laisse prononcer ça, vous allez risquer d'être maudit. Et même si Mwira ne vous maudit pas, la parole de Dieu va s'en charger de vous. Mwira kabisa jinsi anajijua, anawapatiaga semina za namna hii, anawafunza neno la Mungu, naye awe na Wakristo wenye watapie na wenye watanunua vya pia. Kama haukupie na ulinunua vya pia, soma Biblia, neno la Mungu vizuri. Isaya 33. Allons-y parce que je me sens un peu troublé. Isaya 33 verset 1. Tusome sote pale na mwenye hana afungue Biblia yake. Ale nyote kwa sauti tusome katika jina la Yesu.
Ole wako
Uharibuye ila
hukuharibiwa.
Ngoja kwanza. Kweli wewe ni mchuruzi. Mungu akalinda mfuko wako. Mungu akalinda uchuruzi yako, akalinda vyako. Na vya wenzako vikaharibiwa, ukaanza vinunua waharibiwa. Na vyako vililindwa. Soma. Ole wako uharibuye ila hukuharibiwa. Twende. Utendaye hila wala hukutendwa hila. Les résultats, conséquences.
Utakapo
Utakapofanya nini? Utakapokwisha kuharibu, utaharibiwa wewe. Na utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe. En français. Niko naelekea mwisho. Lisons au nom de Jésus.
Amen.
Malheur à toi qui dévaste sans avoir été dévasté, qui trahit sans avoir été trahi. Quand tu auras fini de dévaster, tu seras à ton tour dévasté. Quand tu auras fini de piller, on te pillera. C'est la parole de Dieu.
Amen.
Même si tu ne dis pas Amen, je le dis et je le répète, c'est la parole de Dieu.
Amen.
Je le dis tout haut, c'est la parole de Dieu. Toi qui dévastes et tu n'as Pas été dévasté. Quand tu termineras à dévaster, on te dévastera. Toi qui as pillé, or tu n'as pas été pillé. Quand tu termineras à piller, ton tour. Wewe unawaza tumeitwa kusudi tuwache ndani ya mabaya. Wewe unawaza ni upendo wa mzazi aone unagusa mavi asikupige mikono. Tubuni kabla ya wakati. Lakini kutubu mtakaotubu sasa ni aina gani? Kama haiko sasa ya hasara. Tubu ya wapi? Utarudisha yale majani, utarudisha ile sima, utarudisha ile bunga, utarudisha ile sukari, utarudisha sijui nini na nini. Nani kawaambia kama pale alitangaza kila mtu tunaacha milango wazi? Itangazo ilipita kwa Maendeleo, ilipita kwa RTNC, ilipita kwa radio ya wapi? Ilipita kwa kanisa, ilipita kanisa Katoliki ya Kiprotestanti ya Kibranhamiste. Dis-moi la vérité. Qui a annoncé ça? Qui a communiqué ça? Qui l'a fait? Vous des chrétiens. Est-ce que d'ailleurs vous êtes des chrétiens, des protestants? Vous êtes des protestants, des religieux. Parce qu'un chrétien ne peut jamais faire ça, ne peut jamais faire ça. En aucun jour. Il y a un feu qui me dévore à ce que vous aviez fait. Vous m'avez trahi. Qui m'a fait votre pasteur? J'ai tout de ce qui m'a fait votre pasteur. Moi, je ne peux jamais être un pasteur de pied. Dieu ne m'a pas appelé pour être un pasteur de pied. Oh mon Dieu! Pourquoi tu m'as laissé être pasteur de ces gens-ci? Pourquoi? Et le lendemain, vous m'amenez votre dîme. Roho yangu inauma. Sans honte ni crainte. Après avoir vous reproché les jeudis passés, mulienda makwenu en train de me commenter, en train de commenter, en train de commenter, même en cours de route, sans honte ni crainte, au lieu de vous repentir. Ule mwe ulinunulia ile sukari, anakuwa na magaze wapi? Vile ulimnunulia na zamiri zako. Tu siku ingine ya wapi ulikutana kwa uzisha sukari? Tu siku ingine ya wapi ulikutana kwa na bunga ndio kamuuzia ile bunga? Na Bwana wa majeshi amewapa hii hewa ndogo hawaoni. Ninasema sababu ninamaliza hotuba yangu ya leo. Mengine ndaiendelesha kesho sababu juma lote ni la maombi na la mafundisho. Nina matumaini somo ambalo lingali mumoyo yangu ndafundisha. Na niliwaambia ile siku lipo somo, si nimewafundisha nalo leo. Niliomba usiku wa leo, nilikuwa na hisi katika perspective zangu somo ndafundisha. Usiku nilikuwa kwa mlango, Mungu ameniambia funza watu msimamo wa Mkristo katika mazingira mabaya. Kwa vile unaanza sikia, mimi ndio nitafundisha, ukuye tu wewe ndio unafundisha. Nilishawaambia tate Lea, mkisema Mwira alinisema leo, kama sikusema ndasema nani? Hivi mnaenda mnasema hamkuwazi, uko unaniambia hapo. Oh, mimi ndio Mwira alikuwa anahubiri leo. Kwa kweli wewe ndio ndakuwa nahubiri. Njoo kama sikuhubiri hautaenda mbinguni. Oh, mafundisho ya Mwira leo mimi alikuwa anashambulia. Mama Clementine ambia ule kijana aliye pembeni, bana anapaswa kushambulia. Njoo ukamilike. Baba kaka, iko maneno mengine mtoto haisikii kwa kusema tu. Piga fimbo utaponya nafsi. Amen. Notre position, ma circonstance ziko epe catastrophique. Quelle est notre position? Na Biblia inasema wazi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki. Maliza wewe.
Saa zangu zinaisha, lakini haziwezi isha na sisomi haya. Twende pale ku utahadhari, uko pale, angalia pale kutahadhari, nabakia misemo mbili tuende conclusion pale kutahadhari. Ushafika? Sasa ninapenda wale wote walio huko wasome wao wenyewe na mimi ndasoma kwa ajili ya wenye wako huko nyuma. Tahadhari yangu katika somo la leo inasema hivi. Tahadhari ni nini? Angalisho. Inasema hivi: kukataa kwa waamini kujitenga na uovu ni lazima kutasababisha kupoteza ushirika pamoja na Mungu. Si ndio?
Ndio.
Tahadhari ya pili, kukataa kwa waamini kujitenga na uovu itawanyima kibali na Baba Mungu na kupoteza haki zao kama wana. Napoteza privilege. Notre conclusion. On peut lire ensemble. Msome nyinyi wote pale conclusion yetu. Moja mbili, msome kwa sauti.
Ikiwa tutajitenga wenyewe ipasavyo na kila unajisi, hutupa zawabu kwa kutukaribikia ulinzi wake, baraka zake
Mungu hutupa thawabu kwa kutu pamoja na ulinzi wake, baraka zake, kujali kwake kama Baba.
Baba.
Mseme amina.
Amen.
Kama tunajitenga na ubaya wote, conclusion yetu inawaambia ikiwa tutajitenga wenyewe ipasavyo na kila unajisi, Mungu hutupa thawabu kwa kutubarikia pamoja na ulinzi wake, baraka zake na kujali kwake kama Baba. Haleluya.
Amen.
Ya pili, anaahidi kila kitu ambacho baba mzuri
Anapashwa.
anapaswa kuwa. Nilisoma fasi nyingine anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu thawabu, je, si zaidi sana baba yenu aliye mbinguni? Waliojiepusha na ubaya, Mungu anawakamata ansha.
Amen.
Oh, haleluya. We, sasa bakisema tutapiga mchawi humu leo. BF unaweza kuanzika na huko mchawi. Roho wa Mungu anasema hivi, bachawi nitapiga. Nadhani BF utasema amina Bwana. Juu najua wewe hauko. Sasa mimi nahamakia beba linunua vya piaji. Mwenyewe wote mnanifungia maswali. Donc kumbe nyinyi wote mlipie. Mimi niliwaza mpiaji kama ndio mu Kiswahili ile. Mimi niliwaza mpiaji ndio atafanya nini? Iko sasa kila mtu alienda anakamata kwa sehemu. Hivi vya mko mnanunusa nunusa ndio nini? Ushangali kivu unaanza kuamka kila mtu barabara. Toke kule. Sisi wenye hatukwenda tunajijua. Sisi wenye hatukwenda tunajijua. Na hatukugusa na hatukuangalia. Na ninyi mliogusa na kuangalia ninyi mnajijua. Amina, kama ulifanya pita mbiro yangu tubu leo. Hapana, usipite, nilisema bapiaji wote sitawawekea mikono yangu. Mtaniambukizia. Mwende ungamia kwa mtaungamia. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana wabariki. Conclusion inamaliza. Yeye atakuwa mshauri na kiongozi wetu. Haleluya. Atatupenda na kutufurahia kama watoto wake wenyewe. Kifaransa inasema il va nous chérir comme ses propres enfants.
Amen.
Haleluya. Il va nous chérir comme ses propres enfants.
Amen.
Atatubeba kumgongo, atatubembeleza. Kukifua atatupeleka, atatubembeleza. Hatari ikija atalalia tumbo, anatuficha mwe ile hatari ndio ifanye nini? Kama vile mama mwenye mimba akitaka kuanguka anapiganiaga nini mama Faida? Anapigania tumbo asiangukie mtoto, omwe apige kichwa chini, comme ses propres enfants. Pale bote waliacha ubaya, Mungu anawakamata charge. Anababeba mgongo, anawabembeleza, anaongoza, anachunga, analisha, anavika. Msimame tuombe Mungu tukisoma Isaya 52:11, muiprojekte na kila mmoja asome. Hata mimi mwenyewe sikujua kama nachukua hizi dakika Lakini nadhani zinarudisha sasa ya le 16 na le 23. Et d'ailleurs nilijikaza kuhubiri mahubiri ya dimanche mbili, wewe unajua. Kwanza nilijikaza kusynthétiser. Isaya 52:11. Vous y êtes?
Zisome.
Ala. Nasoma katika jina la Yesu kwa sauti nyinyi wote, twende katika jina la Yesu.
Amen.
Nendeni,
Zenu, nendeni zenu, tokeni huko, kuse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi, mchukua vya Bwana.
tokeni, msiguse, tokeni, iweni ninyi chukua vyombo vya Bwana.
Amen.
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kilicho kichafu.
Ko kichafu.
Tokeni kati,
Yeah.
iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Amen.
Mungu awape neema, mjilinde na unajisi, muishi katika dunia kama ile kidudu ya mbwanazi inaishi mudongo, lakini ukitosha mudongo iko safi.
Safi.
Tutaishi mwa hii dunia, lakini unajisi yake isituambukie. Hatutajifunza vya kwao, hatutaishi kama wa kwao. Tumetengwa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Wazee wa kanisa, karibu na tuombe Mungu. Mwenye anasikia naweza piga magoti, naweza simama, fanya lile zamiri na kuelekeza. Tuwaombee usafi wa maisha. Unajisi wote iwache kwa jina la Yesu. Macho ya Mungu iangalie na huruma, macho ya Mungu iangalie na utakaso. Haleluya!
Amen.
Ili kwamba yule mwenye kuharibu anapopita, ndio vile Biblia inasema malaika mwenye kuharibu anapopita aisome damu juu ya nyuso zetu. Haleluya! Tukifa usiku, tukifa mchana, tulishatengwa na ubaya, tutaenda kwa Baba. Mungu awasaidie katika dunia hii, muwe watakatifu, muwe safi, mjilinde na uovu, mjilinde na ubaya. Na damu ya Yesu ioshayo makosa itakuwa inawaosha usiku na mchana, na Roho aletaye nguvu za ushindi wa ubaya atakuwa anawawekeza nguvu. Tunaomba. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasimama hapa kwa madhabahu yako kama makuhani wako, tukinyanyua taifa lako la Nayoti katika mikono yako. Ninaungama mabaya yao, naungama dhambi zao, naungama makosa yao. Ee Mungu, uwasamehe. Wamefanya ubaya, wametenda kwa tamaa, wametenda kwa msukumo wa moyo, wametenda kulingana na msukumo wa dunia. Sasa wasamehe. Wamekula hiki wala kukinywa, wametenda hiki wala kukifanya, wala kukiwaza na kukinena. Bwana, kimewatenga na wewe, kimeweka mbali na wewe. Tunasimama hapa tukiungama ubaya wao, dhambi zao na makosa yao. Usiwahesabilie tena yale, wahesabie rehema, wahesabilie fadhili. E Mungu, osha hawa wote. Laana isifuate jamaa zao, laana isifuate ndoa zao, laana isifuate mali yao. Wasamehe, wahurumie kwa lote walilolifanya la ujinga na la upumbavu. Tarehe ya leo Yesu, uwahurumie, uwasamehe, uwaoshe. Ninaungama ubaya wao, ninaungama dhambi zao. Bwana, ninajileta mbele zako kama kuhani, nikiwabeba kwenye ile naivera ya kikuhani. Wote wasome katika maombi haya, wote wasome katika maneno haya, kila mtu kwa jina lake. Tunamnyanyua katika kifua chako, mimi kuhani na wewe Yesu kuhani mkubwa unayetuombea mbele za Baba. Wamezini, wameiba, wameloga, wameiba, wamenunua vitu vibaya, wameviingiza nyumbani mwao, wamevikula, wamefanya hiki wala kile. Na ungama ubaya huu Yesu, uwasamehe, hasira zako zisiwake juu yao, wahurumiwe, waoshwe, watakaswe na wewe. Asanti Mungu kwa kuwasamehe, asanti Mungu kwa kuwahurumia na kuendelea kuwapa nguvu za kujitenga na ubaya. Msamaha tumewaombea katika jina la Yesu Kristo, amina.